Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa na jina la Bwana lipate kuhimidiwa milele yote na milele. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patasawazishwa. Ujumbe wa siku ya leo ni mahususani kabisa juu ya swala zima la uchaguzi wa Kenya. Hivyo ujumbe kutoka kwa Mungu juu ya nchi ya Kenya juu ya swala la uchaguzi utakaofanyika. Mungu anazungumza nanyi enyi wa Kenya kwa kutumia kinywa cha mwanadamu duniani. Mungu anazungumza na ninyi wa Kenya kwa kupitia kinywa cha mwanadamu duniani. Mungu huwa ana kinywa ambacho anakitumia kuwasilisha jumbe mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya dunia. Na hivyo Mungu hutumia kinywa cha mwanadamu kama mwakilishi wa taarifa ama jumbe ambazo anataka azifikishe katika mataifa na katika dunia. Hivyo ujumbe huu ni hususani kabisa juu ya swala zima la uchaguzi wa Kenya. Bwana anawajuza hivi: Kenya, mtakapo mnyima mwenye haki yake ya msingi kushinda urais, yatatokea haya. Kutakuwako na mapigano makubwa, na mapigano hayo yatatokea na kuleta maafa na magonjwa haya yanayoendelea duniani kama COVID-19, kwa sababu ya kutokutekeleza haki yote juu ya yule aliyekusudiwa kushinda urais. Magonjwa haya ya mlipuko kama COVID-19 hayataisha kwenu, kwa maana hamjataka kuitii sauti ya Bwana. Na Bwana ananiambia niwajuze hivi: jifunzeni kutenda haki kama nchi ya Zambia, kwani kwa kutenda hivyo wamejinasua kutoka katika pigo la COVID-19 baada ya kupisha yule mwenye haki aongoze nchi ya Zambia. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Tendeni haki ili nchi yenu ipate kuinuka. Amen.